Ambalo sasa hili ni mustakabali wangu katika siasa za nchi yetu. Mtafahamu kwamba mimi ni mwanasiasa, nimeshiriki katika siasa kwa miaka 10. Nazijua tamaduni, taratibu za vyama vyote vya siasa hapa nchini, nazijua itikadi za vyama vyote, nazijua katiba za vyama vyote, na ninavijua vyama hivi ndani na nje, kwa sababu advantage nilionayo ni kwamba mimi ni mtafiti, nafanya sana utafiti, nasoma sana, nafanya sana uchambuzi. Ninajua udhaifu na uimara wa vyama vyetu sana, navijua ndani vikoje, nje vikoje. Labda ambayo siyajui ni yale tu ambayo yanaongelewa kwenye vikao vya ndani ya vyama ambavyo mimi sikuwa mwanachama. Kwa hiyo pia kwa dhati ya moyo wangu na kwa kuzingatia aina ya siasa ambazo nimefanya maamuzi binafsi kwamba napaswa kuanza kuzifanya hivi sasa kwenda mbele na kwa muda ujao, na hasa kwa sababu nataka kufanya zaidi siasa za kusimamia maendeleo ya nchi yangu, nimejiridhisha kwamba huu ni wakati mwafaka wa kutafuta jukwaa la uhakika zaidi la kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo nimejiridhisha na hitaji la nafsi yangu mimi binafsi kwamba nijiunge na Chama cha Mapinduzi CCM. Kwa hiyo natumia fursa hii mahali hapa leo Jumamosi ya tarehe 11 Agosti 2018 kuwajulisha Watanzania rasmi kwamba nimeanza mipango ya kutekeleza msukumo huu wa nafsi yangu mara moja, na nitausimamia muda wowote kutoka sasa. Nilikuwa CUF kwa sababu nilikuwa nahitaji kushiriki kutatua shida na matatizo ya Watanzania. Kila mtu ana ajenda yake katika siasa. Moja ya ajenda kubwa ambazo zinaingiza katika siasa ni umaskini wa watu, kubwa kabisa. Na umaskini bado ni tatizo kubwa sana katika nchi yetu. Tatizo kubwa namba moja katika nchi yetu bado ni umaskini. Watu ni maskini. Na zamani wakati najiunga na siasa nilikuwa natafuta forum ambayo inaweza ikanisaidia namna gani ambavyo naweza nikashirikiana na wenzangu kutatua changamoto, shida na kuondoa umaskini kwa wananchi wetu. Kwa sababu nimeona nikiwa CUF ulingo wa kutimiza azma hiyo ni finyu, nimeamua sasa kujiunga na Chama cha Mapinduzi, na kama nilivyoeleza, uamuzi huo nitautekeleza mara moja baada ya kuwasiliana na kukubaliwa na viongozi wa chama hicho. Ombi ambalo nalitoa hapa binafsi, sijamhusisha mtu yoyote, sijazungumza na kiongozi yoyote wa Chama cha Mapinduzi. Niliona nianzie kwanza kwenye press conference, niwajulishe viongozi wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Magufuli, katibu mkuu wake Dr. Bashir Ally, makamu mwenyekiti wake, pamoja na viongozi wote kwamba nimedhamiria kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM kama jukwaa sahihi ambalo nimeona nitaweza kushiriki kwa vitendo kutatua changamoto za Watanzania, kupigania maendeleo ya Watanzania na hasa kuondoa kipengele kikubwa cha umaskini ambacho kilikuwa sababu kubwa sana ya mimi kuingia katika siasa, kwa sababu pia ya background yangu, ninatoka katika familia maskini.